Swaumu alizaliwa na ndoto kama watoto wengine, lakini ndoto hizo ziligeuka kuwa kivuli baada ya kupatwa na ugonjwa wa kupooza.
Huyu mwanangu ameanza kuumwa ana miezi 9, alipooza akawa amepooza upande mkono na mguu, lakini kwa baadaye akapata nafuu. Alitembea na miaka 4 akapata nafuu, nikampeleka shule akawa anasoma tu. Hii hali tena ikaja ikaanza mwezi wa saba alikuwa anamaliza shule.
Lakini hali hiyo haikupungua, ilizidi na juhudi zake za kuitafuta tiba hazikufua dafu kwa mama yake.
Nikamwanzia hospitali ya government hapa Shinyanga, wakawa wamemtibu ikashindikana. Kata rufaa wakaambia nimpeleke Bugando. Hivyo mpeleka Bugando nikampimisha vipimo vyote, wakakuta kipimo kimoja kwenye ubongo kuna tatizo, ndo wakawa wamenipa dawa.
Anasema mwanaye alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa anajifunza haraka, alikuwa mchangamfu, lakini sasa hawezi hata kujihudumia mwenyewe.
Alikuwa anakaa akaacha kukaa, alikuwa anaongea akaacha kuongea, alikuwa anajilisha akaacha kujilisha. Kwa hiyo kila kitu kikawa cha hapo hapo tu. Nilikuwa naomba mnisaidie angalau hata baiskeli ya kumpandisha ili niwe namtoa nje.
Familia hii imebeba mzigo mzito, si tu ya kiuchumi bali pia wa kihisia. Baba wa Swaumu Jabiri Athumani anakumbuka masaibu yaliyokuja kumaliza matumaini yao.
Tulienda kupima, na bahati nzuri nikapata profesa pale Bugando, akaniambia, mzee, gharama zitakuwa nyingi. Kwa majibu yaliyokuja, mtoto mrudishe nyumbani. Dawa nimenunua, nilikuwa na uwezo, dawa nimehangaika kununua mpaka nimeishiwa uwezo.
Magumu haya yakachagizwa zaidi na baba mzazi kupata ajali iliyopelekea kuteguka nyonga.
Mimi mwezi wa 4 tarehe 4 nilipata ajali ya pikipiki nikateguka nyonga, nikaenda hospitali ya rufaa Mwawaza, wakanicheki wakasema mgongo umepinda na nyonga imefanya nini? Imepinda. Kwa maana hiyo na mimi nikawa kulala kitandani, chochote kilichokuwa kinaingia kikawa hakiingii tena.
Na wananchi pia wamejaribu tu kumpa misaada midogo midogo, mtu mwenye shilingi 500, 5,000, 10,000, marafiki zake, lakini haikidhi mahitaji.
Leo hii familia hii inategemea mama pekee ambaye hana kipato cha uhakika, gharama za matibabu, mahitaji ya kila siku, na sasa ombi la msaada wa kitimwendo kwa ajili ya Swaumu ni mzigo mzito ambao familia imeelemewa nao. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.